Naam, wana UKUU WA MWAFRIKA, karibuni tena katika kuangalia masuala ya siasa za dunia. Ni dunia inaendaje endaje na mambo yanaenda namna gani? Sasa hapa ni kiwanda kikubwa cha kutengeneza drones, ambazo drones hizi, hiki kiwanda kiko Urusi huko katika tunaita Alabuga. Eneo hili ambapo kiwanda mahali walipokiweka ni Alabuga, ni nchini Urusi hapa. Na drones hizi ambazo wao wanaziita Gerani-2, ambayo imetengenezwa lakini inafanania fanania sana sana na manake imechukua tuseme teknolojia ya ile kamikaze au Shahidi ambazo ni drones kutokea huko Irani. Na kwa nini nimetaka kuyaongea hivi ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea, ili tuweze kujua, kwa sababu kuna watu wanajiuliza inakuwaje Urusi bado anaendelea kupigana, inakuwaje Urusi hamalizi vita, inakuwaje Urusi yeye mbona amechukua muda mrefu sana. Kwa ndio maana hasa nimeona nije nikuambie hasa ni nini hasa, kwa sababu jambo la kwanza tukumbuke kuwa Urusi ni watu wanapigana vita kimkakati. Ndio maana ya wao kupigana vita, kwa sababu kumekuwa juzi hapa na mambo kuhusiana na Volodymyr Zelensky, na Zelensky huyu pamoja na Marekani, yani amini Donald Trump, wakawa wameingia kwenye makubaliano ya kuuziana silaha ambazo Volodymyr Zelensky au Ukraine imetengeneza drones, na hizi drones ambazo wamezitengeneza wakawa wanataka kufanya biashara na Marekani. Wakasema kuwa tufanye biashara na wao Ukraine wanunue silaha za Marekani kwa sababu wazungu hawaaminiki. Donald Trump ambaye mwezi wa pili 2025 alikuwa na msifu Vladimir Putin na kumtukana Volodymyr Zelensky kuwa huyu hana akili, ndio maana ameingiza nchi kwenye vita. Ndio huyo leo wamekaa wanakubaliana. Ndio maana Putin hakutaka kuamini kitu cha namna hiyo, hakutaka kuamini. Kwa hiyo hiki kiwanda sasa kimeushangaza ulimwengu, hasa ulimwengu wa Marekani pamoja na Ukraine. Wameshangaa mno kuhusiana na hiki kiwanda cha kutengeneza hizi drones ambazo nimekuambia ni Geran 2 au Geran-2, ambazo drones hizi, kiwanda hiki kina uwezo wa kuzalisha drones 200 kwa siku moja. Sio jambo dogo. Product ni kubwa mno, ambazo hizi drones sasa, pamoja na maonyo haya ya ajabu ajabu ya Donald Trump kumwambia Vladimir Putin, nilidhani we ni mtu mwenye akili sana, nilidhani ni mtu uko smart sana, lakini kwa sababu hivi basi ninakupa onyo. Sasa yeye Putin ameendelea kuilipua Ukraine, ameendelea kupiga Ukraine kwa sababu anachotaka kukifanya, jamani, siku zote watu wasema oh, najua Zelensky mbona amekuwa ni mwiba kwa Putin, lakini tukumbuke kuwa sio Zelensky anayepigana au sio Zelensky anayepambana. Ukumbuke Marekani iko hapo, ukumbuke Umoja wa Ulaya uko hapo, ukumbuke majeshi ya NATO yako hapo yakiwa yanapambana na Vladimir Putin kupitia Ukraine hii ambayo tunaita ni proxy war, kwa ni vita vya uwakala vya watu wa magharibi ambavyo wanapigana na Urusi, na lengo kumbuka lilikuwa ni kuitaka Ukraine waingize NATO ili NATO wapate full access ya kwenda kupigana na Urusi, kwa sababu hawapendi na kuwa Urusi anakuwa ni superpower. Hilo hicho kitu hawakitaki. Lakini upande mwingine pia hawapendi pia vile vile hivi Urusi anapofanya ushirika na mataifa kama China vile, kwa sababu ukumbuke mambo the way yanavyoenda, au na Irani pia. Sasa Irani ndio huyu yuko anaisaidia Urusi, kwa sababu mtu aliyetambulisha drones kwenye ulimwengu huu wa vita ni Iran, ambaye alimpa Urusi drones zake hizi za kamikaze, ambazo Urusi zinaitwa kamikaze, lakini kule nchini Irani zinaitwa Shahid, ambapo ndio ulimwengu ukaanza kushuhudia sasa ukaanza kushuhudia vita vya drones nchini Ukraine pale Kiev, ambapo sasa hizi drones zikabadilisha kabisa mchezo wa vita kati ya Urusi na Ukraine.
Kwa hiyo baada ya pale ndio tukaona nchi nyingi sasa zikaanza kutoa oda za hizi drones kwa Mwajemi, kwa sababu Mwajemi alionyesha uwezo wa hizi drones pale alipokuwa amemsupport Vladimir Putin, kwa sababu hawa ni washirika wa karibu. Lakini wakati huo sasa hizi drones zimeanza kutengenezwa ndani ya Urusi, na hiki kiwanda hiki kama nilivyokuambia kuwa kinatoa hizi products au drones 200 kila siku. Ni mzigo mkubwa sana ukilinganisha yes na hizi product ambazo watu wa magharibi wanazitoa. Na ni wakati huu ambapo Marekani kwa sababu ya kusapoti vita vingi duniani, kwa sababu ya kutoa silaha nyingi duniani, na ukumbuke silaha nyingi, asilimia kubwa ya Marekani, ya silaha za Marekani zinaenda Israeli pale kwenda kuua raia na watoto wasiokuwa na hatia. Kwa nyingi huwa zinaenda pale na zikifika pale basi na kwa hivyo. Kwa hiyo Marekani wanasema ndio anazalisha silaha, lakini wachambuzi wa mambo wanadai kuwa Marekani akiingia kwenye vita kama ambavyo mataifa mengine yako kwenye vita, basi ndani ya siku 12 tu Marekani ataanza kushuhudia kipigo cha hatari, kwa sababu silaha nyingi sana amezitoa kwenda Ukraine, silaha nyingi sana amezitoa kwenda huko Israeli na maeneo mengine mengine. Kwa hiyo sio kuwa hawatengenezi silaha, wanatengeneza, lakini silaha nyingi sana wamezitoa kuelekea hayo maeneo ambayo ni maeneo mengine. Kwa hiyo hili sasa, hizi drones ambazo Vladimir Putin amezitengeneza katika taifa hili la Urusi hapa, ambapo kila siku anatoa drones 200 na ni nyeusi. Sasa we niambie, kwa sababu nasemaga rangi nyeusi ni rangi, yani kwa upande mwingine, siongelei upande huu wa nini, no, lakini upande mwingine nasemaga rangi nyeusi ni rangi ya majanga. Nyinyi wenyewe mnaonaga mtu ukimuona paka mweusi, we mwenyewe kwa sababu ya imani fulani fulani ambazo umekuwa nazo unaanza kuogopa, hususan paka mweusi aingie ndani kwako alafu amekaa na kuangalia hivi, we mwenyewe unaanza kuogopa. Sasa maana yake pia hata kwenye rangi nyeusi ya hizo drones ambazo Vladimir Putin amezitengeneza hapo katika taifa hili la Urusi, matokeo yake na zenyewe rangi ile ni kuwaogopesha maadui ili waweze kujua. Na mnakumbuka kauli ya Donald Trump, kwa sababu ni nasema hivi kwa sababu ya Mwajemi ndo amemsaidia sana Urusi katika utengenezaji wa hizi drones hizi ambazo ni zinatengenezwa sasa huko nchini Urusi, ambazo ni Geran-2, ambazo upande wa Irani nimekuambia zinaitwa Shahid. Lakini ukumbuke kuwa Israeli pamoja na Marekani, kumbuka juzi hapa walipojichanganya kidogo kwa Mwajemi, walijua ni wale wanaowaonea onea na kuwapiga piga ovyo, lakini muziki waliokutana nao ndani ya siku 12 tu, muziki waliokutana nao ndani ya hizo siku 12, wameshuhudia, wameenda kuwashuhudia ndugu zao kule. Kwa hiyo Donald Trump akasema kuwa yuko radhi bora akutane na Urusi vitani, lakini sio kukutana na Mwajemi kwa sababu ya kichapo ambacho wamekichezea hapa. Amesema yuko radhi akutane na Urusi vitani, lakini sio Mwajemi. Mwajemi amemuogopa, lakini tumwambie pia, tumhakikishie kuwa Urusi sio haba. Na Urusi vita nchini Ukraine kwa nini vinachukua muda mrefu? Ni kwa sababu anapigana kwa malengo, na malengo yake ni kutaka kuuonyesha kwanza ulimwengu na kuuaminisha ulimwengu wale watu ambao tulikuwa tunawaita ni super powers, wale watu sio super powers. Ndio maana unaona anapigana kwa malengo, kwa sababu vita vya muda mrefu kwa Urusi vina manufaa makubwa sana kuliko watu wengine. Yaani hilo naomba uweze kulielewa, uweze kulijua. Kwa nini Urusi anapigana vita muda mrefu? Ni kwa sababu ya malengo aliyonayo. Ana malengo ya muda mrefu, na haya malengo ya muda mrefu ni kuhakikisha kwanza, jambo la kwanza, anawadhoofisha watu wa magharibi. Na ndio maana mmeona hii ya juzi ilipotokea ya Irani na Israeli, Marekani mara nyingi anayemtegemeaga ni NATO, na NATO wangeweza kuingia pale, na NATO wakasema sisi tuko tayari, tunasubiri. Mwajemi akasema okay, na mimi ninawasubiri hapa. Lakini kumbuka wakati huo NATO wenyewe wamechoka, wamechakazwa mno huko nchini Ukraine, kwa sababu wako pale wanapambana, wako pale nchini Ukraine wanapigana NATO. Kwa hiyo wamechoka vibaya mno huko, alafu ukataka tena wajiingize, au ukisema wajiingize tena kwenye vita na Mwajemi, manake mataifa yao ndio yangekuwa yanaenda kufa kabisa, na Mwajemi hachezi.
Mwajemi sio kama Putin, naweza kukiri hivyo kwa sababu Putin alisema ana uwezo wa kugeuza Ulaya akawa ni makazi ya mbwa mwitu, lakini hataki kuishi mwenyewe, anataka kuishi na watu. Hilo tunajua linawezekana kabisa, lakini Putin ana huruma huruma, lakini Mwajemi hachezi. Na kwa nini hachezi Mwajemi? Kwa sababu alisema taifa lolote litakalojichanganya basi mimi nitawachanganyia habari. Na ndio maana unaona alivamia huko wapi? Qatar. Al Udeid Air Base ambako alipiga mahali ambako ndiko bezi kubwa, ukambi kubwa ya Marekani na ambako kuna ndege nyingi za Kimarekani. Alipiga kwa sababu lilitumika anga lake katika kuhakikisha zile B2 stealth bomber za Marekani zinapita kwenda kuvamia au kwenda kuangusha mabomu huko pale katika Natanz, hii kambi ya Natanz, umeona katika hii kambi ya Fordo na Isfahan ambako ndiko ambako manyang'au wanasema kuwa Irani anafanya nini? Anarutubisha madini ya uranium akielekea kutengeneza silaha. Kwa ndio maana Donald Trump akasema it is better kupigana na Urusi lakini sio Mwajemi, kwa sababu Mwajemi wamemwa. Sasa Mwajemi huyu ndiye anayemsaidia kwa ukaribu sana Urusi. Ndiye anayemsaidia kwa ukaribu sana kwa sababu Urusi, Irani na China hawa ni watu washirika wa karibu sana. India ni mnafiki, anang'ata na kupuliza huku na huku. Kwa ndio maana nikasema ngoja niongelee kidogo kuhusiana na hizi drones kwa sababu zimeonekana kubadili upepo na kubadili mchezo kiasi kwamba sasa Marekani pamoja na Ukraine wanaumia maumivu, wanaugulia maumivu moyoni kwa sababu hizi drones zimeenda zimebadili kabisa mchezo wa vita hapo nchini Ukraine. Lakini pia zimewapa shoku kubwa kwa sababu ya uzalishaji mkubwa sana wa hizi drones. Kama mtu anazalisha drones 200 kwa siku moja, hebu imagine kwa siku moja drones 200, ina maana siku 10 ni drones 2000. Hizi zote zikitumwa mahali maana yake ni shida, na hizi ni drones, ni suicide drones ambazo zikitumwa zikienda kupiga huwa zinalipuka. Ndio maana. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zanguni katika siasa hizi za dunia. Asanteni sana, ninawashukuru.